KTN Leo na Zubeida Koome na Ali Manzu.
Na mtazamaji, ni siku ya Jumanne jioni, yani tarehe mosi mwezi Oktoba 2013, ikiwa zimesalia takriban siku 91 kabla ya mwaka kukamilika. Karibu kwenye taarifa za KTN Leo, ni Manzu.
Na mtazamaji, hii leo mwendo wa saa 3 saa za Kenya, Naibu Rais William Ruto anatarajiwa kuondoka nchini kuelekea Den Haag nchini Uholanzi, ambako kesi dhidi yake inatarajiwa kuendelea kusikilizwa hapo kesho. Shahidi nambari 536 anatarajiwa kuendelea kutoa ushahidi wake faraghani.
Mtazamaji, vile vile leo kulikuwa na maombi ambayo yalishirikisha dini tofauti humu nchini. Tutakuelezea pia kauli ya serikali kuambatana na wanajeshi wa KDF nchini Somalia. Tupate vidokezo.
If their desire is for Kenya to pull out of Somalia, my friends, all they need to do is what they should have done 20 years ago, which is put their house in order, and Kenya will come back to Kenya.
Hatuondoki nchini Somalia, asema Rais Kenyatta, huku tume ya uchunguzi ikibuniwa kutegua kitendawili cha shambulizi la Westgate.
We saw that one guy, but he later was taken to the hospital, and then we heard later he died.
Je, wanajeshi wakiwa adui huonyesha mwili au la? Ikiwa kweli magaidi Westgate waliuawa, miili yao iko wapi?
Ilikuwa kama sinema katika mtaa wa Makadara pale polisi walipomvizia na kumuua jambazi sugu.
Na michezoni, mshikilizi mpya wa rekodi ya marathon Wilson Kipsang asema atashusha tena muda alioweka jijini Berlin.
KTN Leo na Zubeida Koome na Ali Manzu.
Moja kwa moja mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili, na tunaanza taarifa yetu kwa kunakili. Hatutoki nchini Somalia hata mtutishe kwa njia gani, mwisho wa kunukuu. Mtazamaji, huu ndio ujumbe wa Rais Uhuru Kenyatta kwa kundi haramu la Al Shabaab katika maombi ya kitaifa kuwakumbuka waathiriwa wa shambulizi la Westgate. Viongozi wa kidini pia waliwasuta wale ambao wanaotekeleza uovu kwa kisingizio cha dini.
Rais Kenyatta pia alisema tume ya uchunguzi itabuniwa kutegua kitendawili cha iwapo kulikuwa na ulegevu katika vyombo vya usalama uliotoa nafasi kwa magaidi kupanga na kutekeleza shambulizi lililosababisha maafa ya Wakenya 67.
Ilikuwa ni maombi ya pamoja kuwakumbuka waliouawa katika shambulizi la kigaidi la Westgate. Ni maombi ambayo pia ilianika wazi hisia za wengi kwamba waliotekeleza uovu huo wa Westgate kusudi yao haikuzaa matunda.
Terrorism has no religion. Islam is not terrorism, and neither is terrorism Islam. Islam simply means peace, submission to the will of Allah. Mwenyezi Mungu anatuambia, if you take one soul, one innocent life bila sababu yeyote, ni sawa na kuondosha umma mzima katika ulimwengu.
And we thank Kenyans for refusing to be drawn into the lie that there is a religious war, because indeed there is none.
Kuwa ugaidi uliofanywa wa Kenya Westgate unahusishwa na kuwepo kwa wanajeshi wa Kenya Somalia haikumpita rais, na katika taarifa kali akawasuta Al-Shabaab akisema kuwa uovu wao hautalegeza azma ya Kenya nchini Somalia.
And I want to be categorically clear. We will stay there until they bring order in their nation. We will not be intimidated. We will not be cowed. If their desire is for Kenya to pull out of Somalia, my friends, all they need to do is what they should have done 20 years ago, which is put their house in order, and Kenya will come back to Kenya.
Kuwa vyombo vya usalama vimewekwa katika mizani kuhusiana iwapo vililegea katika kuepusha mauaji ya Wakenya 67. Rais pia alikuwa mwepesi kusema mianya yote ya usalama itachunguzwa.
Adui akiikija ndani ya boma, tunaungana pamoja. Aka huyu adui ameingia mpaka kwa bedroom na akaanza kuua watu wetu, anaua watoto, kina mama, hata na wazee bila sababu. Tumeona vioja na tukasema, mimi na ndugu yangu Uhuru Kenyatta kasema tutasimama pamoja.
Imekuwa ni maombi maalum ambayo dhamira yake kuu ilikuwa ni kuwafariji walioaga dunia katika shambulizi la jumba la Westgate, na hii leo kauli mbiu ilikuwa ni umoja na amani kati ya Wakenya. Hussein Mohamed, KTN Leo, katika jumba la mikutano KICC, Nairobi.
Kwingineko mtazamaji, tukiwa bado tumesalia na taarifa za Westgate, idadi ya waliofariki kufuatia shambulizi la wiki moja iliyopita huenda ikaongezeka hasa baada ya miili zaidi kupatikana katika jengo la Westgate mapema hii leo. Wachunguzi ambao walikuwa wanaendeleza shughuli ya kuitambua ama kutambua maiti hizo walikusanya vipande vya miili inayokisiwa kuwa miili 8 au 9 hivi na kuisafirisha hadi katika chumba cha kuhifadhia maiti cha City hapa Nairobi. Inspekta mkuu wa polisi David Kimaiyo amewataka Wakenya ambao bado wanawasaka wapendwa wao kufika katika chumba cha City hapo kesho asubuhi.
Tangu serikali kutangaza rasmi kuwa idadi ya watu waliofariki katika shambulizi la Westgate kuwa watu 67, idadi hiyo huenda ikaongezeka iwapo miili zaidi itafanyiwa uchunguzi wa DNA na kujulikana ni ya nani. Haijabainika idadi kamili ya wale waliosalia katika jengo hilo la Westgate pale lilipoporomoka, lakini serikali imewahakikishia Wakenya kuwa hakuna miili zaidi iliyosalia ndani. Shirika la Msalaba Mwekundu lilisema kuwa idadi ya watu waliopotea kutokana na shambulizi la kigaidi la Westgate imepungua hadi 39 kutoka 61, 14 kati yao wakipatikana wakiwa hai, huku miili 7 ikipatikana katika chumba cha kuhifadhia maiti. Familia ambazo kufikia sasa hazijafahamu zilipo miili ya jamaa zao kufuatia mkasa huo wa Westgate zimeombwa kufika katika hifadhi ya maiti ya City hapo kesho saa 3 asubuhi. Lengo ni kusaidia katika uchunguzi wa chembechembe za DNA ili kuwatambua waliofariki. Mwito huo umetolewa na Inspekta Mkuu wa Polisi David Kimaiyo kupitia mtandao wa kijamii wa Twitter. Vilevile wachunguzi wa mkasa huo wametoa lalama zao wakisema kuwa kuna baadhi ya miili ambayo ilizikwa kabla ya kufanyiwa uchunguzi na imefanya kazi yao kuwa ngumu, hasa kubaini risasi zilizowaua zilitoka wapi. Miili zaidi iliyopatikana katika vifusi vya jengo lililoporomoka la Westgate imehifadhiwa katika hifadhi ya maiti ya City. Mohamed Mahmud, KTN Leo.
Naam, kuhusu swala la ugaidi uliofanyika katika jumba la Westgate hapa Nairobi, lipo swali ambalo serikali inaonekana kukwepa kuwafafanulia Wakenya. Madai kwamba magaidi hao waliuawa hayajawaridhisha Wakenya kamwe. Je, wanajeshi wakiua adui huonyesha mwili au la? Ikiwa kweli magaidi hao waliuawa, miili iko wapi? Ndio taarifa anayotudadisia Franco Tieno.
Ugaidi uliofanywa katika jumba la Westgate hautawatoka Wakenya akilini kwa muda mrefu, hususan waliokumbana ana kwa ana na magaidi hao waliofyatua risasi bila kujali umri wala jinsia.
I don't know. I don't know what was.
Judy Wanjao aliyekuwa kazini ndani ya jumba hilo katika orofa ya kwanza anasimulia taswira ya kuogofya ambayo yeye na wafanyikazi wenzake 20 walipitia.
I saw two women, but later on, the police said that they were just people dressed like women to confuse gender. So I have so many questions at the back of my mind which are not yet answered.
Waziri wa usalama wa ndani Joseph Ole Lenku alishinda akiwaambia Wakenya kwamba magaidi hao walikabiliwa vilivyo na wanajeshi wetu.
5 suspected terrorists were killed during the operation, and the ongoing forensic investigation will ascertain their identities.
Je, upo uwezekano kwamba hakuna gaidi hata mmoja aliyeuawa humo ndani? Imekuwaje siri kubwa kiasi hicho Wakenya wasielezwe ukweli wa jinsi magaidi hao waliuawa? Simiyu Werunga ni mtaalamu wa masuala ya usalama na anatupa mtazamo wake.
I think it's just logical for the Kenyan people to demand to be assured that these are the 5 people we said we killed.
Then explanations for the remainder can come after that.
Itakumbuka kwamba usiku wa tukio hilo wapo manusura waliolalamikia jinsi maafisa wa usalama waliacha mwanya kwa magaidi hao kutoweka bila kugunduliwa.
Mmoja alienda na sisi na polisi hawakunisikiza. Mimi naambia hawa ni huyu ni huyu, ananiambia toka, paka umbwa ilishika matako ya mwenzangu hapa.
Ukweli uliopo ni kwamba kufikia sasa Wakenya bado hawajapata habari zote zinazoonyesha ikiwa kweli magaidi hao walikabiliwa kama inavyodaiwa na serikali kwamba wanajeshi waliwaua karibia wote. Frank Otieno, KTN Leo, Nairobi.
Tukiwa bado kwenye masuala ya usalama, Wakenya wameanza kutoa hisia mbalimbali, mtazamaji, kuhusiana na operesheni ya kupiga vita ugaidi katika jumba la Westgate juma lililopita. Maswali mengi yameibuka kuhusiana na ushirikiano wa vyombo vya usalama ambavyo vilifika Westgate kwa operesheni ya jumba hilo na uokozi wa mateka. Inadaiwa tofauti za nani anasimamia operesheni ama nani alisimamia operesheni ya Westgate ziliibuka kati ya polisi na hata KDF. Je, ziliathiri shughuli ya uokozi? Mwanahabari Mohamed Ali anatuarifu zaidi.
Jenerali mkuu wa jeshi la Kenya Julius Karangi kwa sasa amewekwa kwenye mizani na Wakenya. Wakenya ambao wamesalia na maswali mengi kuhusu jinsi operesheni ya uokozi katika jumba la Westgate lililotekwa na magaidi ilivyotekelezwa wiki moja iliyopita. Duru zinatuarifu kuwa Rais Uhuru Kenyatta, ambaye pia ni amiri mkuu wa majeshi nchini, alishawishiwa na Jenerali Karangi kuwatoa wanajeshi katika kambi zao kwa madai kuwa wana Al Shabaab walikuwa wamejihami na zana za kivita ambazo polisi wa kawaida hawangeliweza kukabiliana nazo. Hatua iliyopelekea maafisa wa GSU kutoka kikosi cha Recce walio na ujuzi wa kukabiliana na tishio hilo la kigaidi kuondolewa. Inadaiwa wanajeshi wa Kenya kutoka kambi ya Lang'ata na Kahawa waliingia kwa vishindo na zana zao za kivita kabla ya kuwafurusha maafisa wa polisi, hatua iliyosababisha kuuawa kwa maafisa wawili wa Recce kimakosa na wengine wanne kujeruhiwa vibaya na makali ya jeshi. Hatua hii inakisiwa kusababisha mkwaruzano kiasi cha kamanda wa kikosi cha Recce kuondoa askari wake mara moja. Awali, kabla ya kuwasili kwa kikosi cha Recce, kikosi cha Flying Squad kilichokuwa chini ya uongozi wa naibu kamanda Wanjao kiliitisha usaidizi zaidi, usaidizi ulioashiria kuwasili kwa kikosi cha Recce. Punde tu baada ya kuwasili kwa wanajeshi, duru zinatuarifu kuwa polisi wote walitakiwa kushika doria nje ya jumba hili, huku kukiwa na madai kuwa polisi wa jeshi almaarufu military police walianza hata kuwapekua maafisa wa polisi waliokuwa wakisaidiana na jeshi la taifa, jambo lililoashiria ukinzani wa amri. Operesheni hiyo ilisalia kimya siku ya Jumamosi kabla ya Julius Karangi kuchukua mamlaka ya operesheni siku ya pili. Jumapili hiyo maafisa takriban 15 wa Mossad kutoka Israel waliwasili na ambao walisema kuwa hawamo tayari kufanya kazi na jeshi ila polisi, kwani operesheni hiyo ilikuwa ndogo. Julius Karangi anadaiwa kudinda na hata kukisiwa kumnyamazisha Inspekta Jenerali wa polisi kuzungumza na wanahabari, huku wenzake Ndegwa Muhoro wa CID na Michael Gichangi wa NIS vile vile wakisalimu amri. Uwanja ulioachiwa Joseph Ole Lenku aliyeonekana kutojua yaliyokuwa yakijiri, kando na kupewa jukumu la kutoa taarifa za kutatanisha.
The attackers, we are yet to establish their details, but again, we do not want to disclose at this juncture who the attackers are, and we are working on their identity. But I want to confirm that it was completely secured and there was no way any terrorist could have escaped through that tunnel.
Mohammed Ali, KTN Leo.
Naam, kulikuwa na kizaazaa leo katika barabara ya Jogoo baada ya polisi kumpiga risasi jambazi mmoja aliyekuwa amejihami. Kumkabili iliwabidi polisi kupanda juu ya paa ya nyumba mmoja katika mtaa wa Makadara alikojificha jambazi huyo, katika tukio ambalo lilikuwa kama sinema.
Mkusanyiko wa polisi kutoka vituo vya Makongeni, Buruburu na kituo cha Jogoo hapa Nairobi waliungana kufanya operesheni ya kumsaka mshukiwa wa ujambazi aliyesemekana kujificha katika nyumba hizi mtaa wa Makadara, barabara kuu ya Jogoo asubuhi ya leo, baada ya kufahamishwa kuwa alikuwa amejihami kwa bunduki. Milio ya risasi ilisikika kwenye operesheni hiyo iliyochukua zaidi ya saa kadhaa, huku mshukiwa huyo aliyekuwa amejificha kwenye dari akitajwa kuwahangaisha watumizi wa barabara na hata wenyeji kwa kutekeleza uhalifu. Ilikuwa ni kama sinema wakati maafisa hao waliokuwa wakimtafuta mshukiwa huyo kwenye dari wakisaidiana na raia wema ambao walikuwa wamezunguka mtaa huu upande wa mbele na hata nyuma.
Watu nasemekana tu ni marobbers. Lakini hatuja, lakini tunawaona, tunaona jamaa moja ako in black.
Na baadaye kidogo polisi huyu alisimama juu ya matofali bila kujali, huku mshukiwa aliyejihami akisemekana yuko chini yake amejificha. Lakini wenyeji walimwarifu na kuwa salama. Ni operesheni iliyokuwa ikiendelea mbele ya macho ya mamake mshukiwa aliyekuwa akiishi kwenye mojawapo ya nyumba hizo. Muda mchache kidogo polisi waliongeza idadi yao huku wakitumia mbwa wa kunusa, na hapo ndio waliweza kumpata. Kilichofuatia ufuatilianaji wa risasi, huku majirani mtaani humo wakitakiwa kuondoka na watoto wao hadi sehemu salama. Baada ya kivumbi hicho kutuama, mshukiwa huyo alikuwa ashaaga dunia. Kulingana na maafisa wa polisi, mshukiwa huyo amekuwa akiwahangaisha watumizi wa barabara ya Jogoo, huku wenyeji wakimtaja kuwa jambazi aliyetekeleza uhalifu na kutumia nyumba hiyo kujificha. Na mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za KTN leo jioni hii ya siku ya Ijumaa, siku ya Jumanne kumradhi, siku ya kwanza ya mwezi. Karibu tena, na ikiwa bado tuko na uguza kile kidonda cha shambulizi la Westgate, utadhani usalama basi umeimarishwa vilivyo sehemu nyingine nchini, lakini wapi? Huko Garissa, ripoti imeibuka kuwa maafisa wa polisi eneo hilo wanapeana silaha zao kwa raia wa kawaida. Tayari bunduki ya afisa mmoja wa gereza mjini humo imepatikana mkononi mwa raia wa kawaida.
Ni taarifa ambayo imewaacha wengi kwa mshangao mkubwa. Yadaiwa afisa huyo aliye na cheo katika idara ya magereza alimkabidhi mwenyeji mmoja wa Garissa bastola aina ya Seska.
Acting on that information, officers moved very fast, trailed the suspect, and caught up with him in one of the garages in town.
Kulingana na msimamizi wa gereza hili Omar Tawane, silaha hiyo imepeanwa kwa afisa huyo ili aweze kujilinda kwa kuwa maafisa hao husakwa na wahalifu.
Now for his safety, he has requested a pistol for that period that he is staying outside.
Swali ibuka ni je, iwapo afisa huyo hakupeana bastola hiyo ilifikaje mkononi mwa raia?
Hii luka ambayo tumesikia nje ya kwamba amekodesha hiyo pistol kutoka kwa raia, hiyo sisi tunakataa kabisa.
Haya yanajiri miezi michache baada ya afisa mmoja kutoka kwa gereza hili kupigwa risasi na watu wasiojulikana. Ni hatua ambayo imelazimu maafisa wa usalama katika kaunti ya Garissa kuingilia kati wakitaka kujua kulikoni.
It creates a danger on the part of the security if it so happens that during planning of our operations, in our midst, some of the planners are involved in the planning.
Hata hivyo, afisa huyo alisimamishwa kazi hadi kesi dhidi yake itakapokamilika. Huku hayo yakijiri, swali la ni nani anayetoa vitambulisho kutoka kwa ofisi za uhamiaji bado ni kitendawili, huku kila mmoja akijitenga.
No, they did not come from our office.
Siku mbili tu zilizopita ambapo vitambulisho vilinaswa na maafisa wa polisi mjini Garissa. Hamza Yusuf, KTN Leo katika kaunti ya Garissa.
Wengineko, watu wanne wanaodaiwa kuwa Rastafari walikamatwa na kufikishwa katika mahakama ya Nyeri na kushtakiwa kwa kuwa na misokoto ya bangi. Wanne hao walikamatwa nje ya mahakama ya Nyeri walipofika kumjulia hali mwenzao aliyekamatwa awali kwa shtaka lilo hilo la kupatikana na bangi.
Wanne hao waliokamatwa walikuwa wamefika katika mahakama ya Nyeri kumpa moyo mwenzao Kevin Mushemi aliyekuwa amekamatwa awali na kushtakiwa kwa kupatikana na bangi. Walilokosa kujua ni kuwa wao pia wangenaswa na wavu huo huo uliomnasa Mushemi. Stephen Moshira, Michael Kahombo, Alex Ngatia na John Maina wanadaiwa kupatikana na misokoto 23 ya bangi, kila mmoja na kadhaa mfukoni. Inashangaza sana kuwa walikuwa na ujasiri wa kudhubutu kuingia mahakamani wakiwa na bangi. Ni juzi tu ambapo wanne hawa miongoni mwa vijana wengine walikiri mbele ya wanahabari kuwa wao ni wavutaji sugu wa bangi na wala hawaoni ubaya wa uraibu huu na hata kunukuu Biblia.
Because of this sweet Safoa, God said, "I will not again curse the ground anymore for man's sake."
Hail the Most High Jah, Rastafari, King of Kings and the Lord of Lords, the conquering lion of the tribe of Judah, elect of God, His Imperial Majesty Emperor Haile Selassie I.
Mbele ya hakimu Vincent Nyakundi walikana mashtaka hayo na kusema wanaonewa kwa sababu ya itikadi wanazofuata za Urastafari. Waliachiliwa kwa dhamana ya shilingi 150,000 na mdhamini wa kiasi hicho au kulipa pesa taslim shilingi 30,000. Vijana hao wamekuwa wakieleza kuwa hawaoni ubaya wowote wa kuvuta bangi na kuongeza kuwa ina manufaa yake na hata kutaka serikali kuihalalisha. Carol Nderi, KTN, katika mahakama ya Nyeri.
Shukran Nderi. Mtazamaji, katika muda usiokuwa mrefu tutakuwa tukiingia viwanjani kwa taarifa za michezo. Manzu na yepi?
Naam, huyu mwanariadha ambaye ameshinda juzi kule jijini Berlin, Bwana Wilson Sang anasema kwamba anatazamia kuongeza gea na kupandisha kasi huku muda. Bas, karibu tena mtazamaji kwenye meza ya michezo. Bingwa mpya katika mbio ndefu Wilson Kipsang sasa anataka kushusha ama kuishukisha tena ule muda ambao aliuweka kwenye yale mashindano yaliyofanyika siku ya Jumapili jijini Berlin nchini Ujerumani. Aliwasili basi mapema hii leo pamoja na bingwa wa kinadada Florence Kiplagat na aliyemaliza katika nafasi ya pili nyuma ya Kipsang, yani Eliud Kipchoge.
Bila shaka kidole chema huvikwa pete, na baada ya kupanda juani ilikuwa ni wasaa wa kuvuna kivulini, huku Mursi kukibugiwa kwa hamu. Hata hivyo, ilikuwa ni kumbukumbu za jamaa aliyemsaidia kukata utepe katika mashindano haya ya jiji la Berlin zilizomwasi usingizi Wilson Kipsang.
Officially 21 seconds, and that
Was somehow surprising to me because towards the finish line, sometimes you find that my concentration was mainly to cross the finish line. And then a guy was just coming. I thought he wanted to really push me. Then I tried to pave way. But it happened very quick.
Mshindi huyu aliyesomea shule ya upili ya Tambacha anashikilia kwamba haikuwa rahisi kutamba kutokana na upepo mkali jijini Berlin.
Ilikuwa imesalia sekundi 4 tu kwa rekodi. Kwa hivyo nilikuwa najua kwamba inabidi niweze kuongeza ama kutia bidii zaidi ili niweze kuvunja rekodi hiyo.
Kwa Florence Kiplagat aliyetoa ubingwa wa kinadada, anasema upinzani ulikuwa mgumu.
Si rahisi. Unajua mtu mwenye hajawahi kimbia marathon, huyo anaweza enda one way cause ajui chenye inaendelea.
Nam ni mbwembwe, shamra shamra na mahanja amekaribisha mshikilizi mpya wa mbio za marathon Wilson Kipsang, na anasema ana ari moja tu, kushusha viwango alivyoweka jijini Berlin. Hassan Juma, KTN katika uwanja wa ndege wa kimataifa JKIA hapa jijini Nairobi.
Kwingineko mtazamaji, nafasi ya bingwa wa mwaka huu katika mbio za magari humu nchini huenda ya ikakamilika wikendi ijayo kule mjini Naivasha pale Baldev Chaga atakapokuwa akitafuta ubabe wa mashindano hayo. Bingwa wa zamani Alistair Kavanagh ni miongoni mwa wale ambao wanaotarajia kuvunja karamu ya Chaga.
Madereva 58 wataelekea hadi Naivasha wikendi ijayo kwenye raundi nyingine ya mbio za magari humu nchini almaarufu kama Guru Nanak. Alef Chaga ambaye anaongoza mbio hizo na alama 360 anatarajiwa kutoa ushindi iwapo atamaliza katika nafasi 10 za kwanza, lakini upinzani utakuwa mkali kutoka kwake Alistair Kavanagh ambaye amerejea baada ya kukosa raundi 4 ya mwaka huu na huenda akaharibu sherehe yake Baldev Chaga. Mpangilio katika maeneo ya Naivasha na viunga vyake ni shwari na waandalizi wana imani ya raundi hiyo kufaulu.
The sections closer to Naivasha are more solid, and the section starting in Suswa is a little bit soft in the beginning, but it's nothing, I don't believe there's any cause for concern for cars getting stuck.
Baldev Chaga ambaye alipambana kutoka nafasi ya 17 hadi ya 3 kule Kisumu baada ya kupata panchari atapata fursa ya kutoa ubingwa ambaye aliushinda mwisho mwaka 2008. Azan Anwar atakuwa na dereva msaidizi tofauti, kwani mwenzake Julius Ngigi yuko katika shughuli za kueneza Injili na sasa mwanafunzi wake Absalom Masoni atachukua nafasi yake Ngigi, kazi ambayo kwa kigogo huyo haitakuwa rahisi.
It's not that I'm going with one of the top navigators, but it suddenly became an opportunity for me to help continue promoting the sport.
My mentor and I don't know, my legend and everything. I have to sit with him.
Mbio hizo zitaanzishwa nje ya benki ya KCB kule Naivasha mwendo wa saa 1:30 asubuhi, na kisha lengo kuu baada ya raundi hiyo ni kuchangisha pesa ya kuwasaidia wale walioathirika kwenye mkasa wa Westgate. Nicholas Mudimba, KTN Michezo.
Mtazamaji, basi kufikia hapa hatuna la ziada, lakini kukuarifu tuna taarifa ambazo tumezipokea dakika chache tu kwenye meza yetu ya habari ni kwamba Richard Kerich ambaye ni afisa mkuu mtendaji katika bima ya kitaifa ile hazina ya bima ya kitaifa ya afya pamoja na wenzake watatu wanatarajiwa